Huu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wana CCM wote wa wilaya Misungwi tumeupokea kwa furaha kubwa, na utaona sasa utakuja ni chachu pia. Unajua kiongozi mkubwa kama huyo anapokuja kwenye eneo lolote au kwenye mradi wowote, huwa lazima sasa kunakuwa na mabadiliko, aidha kasi inaweza ikaongezeka kadiri atakavyoona, wapi anaweza kaona wapi panacheleweshwa. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa furaha sana ujio wake.
Na pengine mpaka hatua za mradi unavyoendelea mpaka sasa hivi, kama chama mnatazamaje?
Sisi kama chama, hatua kama hizi mpaka sasa hivi mradi unavyoendelea, mimi na kamati yangu ya siasa tarehe 5 mwezi uliopita tulipita kukagua mradi huu wa daraja. Kwa kweli tuliridhishwa sana na maendeleo ya mradi jinsi unavyoendelea. Ni mradi ambao unaendelea vizuri. Kwa hiyo sisi kama chama hatuna mashaka kabisa na mradi jinsi unavyoendelea, tunaona unaendelea ni vizuri, wala hakuna tatizo.
Na pengine mwenyekiti, sasa hivi uko 75%, zimesalia asilimia chache kwenda kukamilika. Nini matarajio yenu hasa mradi huu utakapokamilika?
Sisi kwanza matarajio yetu, kwanza hatuna mashaka kwamba mradi kukamilika. Tuna 100% kwamba mradi utakamilika na kwa wakati, kwa sababu ukiangalia serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilipoingia madarakani serikali ya awamu ya 6, mradi ulikuwa kwenye 28%. Ukiangalia katika hiki kipindi mradi sasa hivi uko kwenye 75%. Kwa hiyo sisi kwanza hilo hatuna mashaka, tunajua mradi utakamilika kwa wakati, lakini pia tunajua mradi utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa sana kwa eneo hili, kwa wana Misungwi, kwa sababu daraja hili litakapokamilika litabadilisha sana muonekano wa maeneo haya kutoka ng'ambo ya pili kwenda Usagara. Kwa hiyo ni maeneo ambayo baada ya huu mradi kukamilika ni maeneo ambayo yatakuwa kwenye kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tuna imani kabisa, sisi tunamwombea rais wetu ili aongeze nguvu ya kuleta fedha hapa ili mradi ukamilike kwa wakati, kwa sababu mradi huu utakapokamilika pia utakuwa ni mradi ambao litakapokamilika daraja hili litakuwa ni kivutio cha utalii. Kwa hiyo Tanzania pamoja na vivutio vingine tulivyo navyo, lakini sasa hivi pia tutakuja kupata kivutio kingine cha utalii, kwa sababu lazima kuna watu watakuja hapa kutalii kwenye hili daraja. Kwa maana hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendelea kuleta fedha kwa kukamilisha huu mradi. Niombe tu mimi ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, mradi kama huu utakapokamilika sasa, angalau sasa na hii barabara angalau mpaka Usagara iwe kwa njia nne, kwa sababu magari mengi yataongezeka, watu wengi watakuja huku. Kwa hiyo sidhani tena kama tutaendelea kutumia barabara finyu namna hii ya njia mbili, hatutakuwa tumelitendea vizuri barabara.
Walimu, tunaendelea na burudani, tunaendelea kuwapa nafasi ya kutumbuiza angalau nyimbo mbili ama tatu, inaitwa non stop.
Najua mpango upo wa njia nne, lakini pia sasa ungeenda kwa haraka pia ili uendane utakapokamilika basi na njia hizi angalau mpaka Usagara iwe imekamilika.
Kisukuma tunaita non stop, kiu ya masikio yetu.
Mi nadhani kwa kweli kupitia mradi huu sisi kama chama, sio mradi huu tu, miradi ipo mingi.
Studio endelea kuwaleta toka Misungwi.
Kwa hiyo mradi kama huu sisi unatupa nafasi kubwa sana kwenye chaguzi na kwenye chama kiujumla na kiuongozi, kwamba Chama cha Mapinduzi kina uwezo, kina viongozi ambao wanaweza wakasimamia shughuli zozote au miradi yoyote itakao kuwepo.
Baadaye tutafuata na kikundi cha ngoma kinaitwa Mauno Group. Nyerere, hawa ni Mauno Group. Sasa hapa tutaona
Kwa hiyo sisi tuna imani na wananchi wanaona kwamba ni kazi gani tunayofanya.
walimu na
Ukiangalia daraja kama hili ni lenye thamani kubwa sana. Wakati linatangazwa kwamba litajengwa daraja hapa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, watu walifikiri ni mzaa au kama ni utani, lakini kweli imekuwa hivyo. Kwa hiyo kazi inaendelea kama slogan ya mama anavyosema, kazi inaendelea.